Kwa majina naitwa Aliko Mwaiteleke, mmiliki wa shamba hili ambalo nilipatia kwa jina la Mwaiteleke Farm. Hili shamba tumeanza kuliandaa tangu mwaka 2021. Na eneo hili lilikuwa ni pori msitu. Kwa hiyo tulifyeka msitu. Baada ya kufyeka msitu, basi tukaandaa, tukachimba mashimo hivyo, hatukukoka wala hatukuwasha moto kwenye hili shamba. Kwa maana kwamba tuliogopa kwa ajili ya vile viumbe hai, lakini bado kwenye udongo kuna viumbe ambavyo wadudu ambao pia ukichoma moto wanapotea, na ni muhimu kwa mustakabali wa ecosystem. Kwa hiyo tulichimba hivyo hivyo. Baada ya kuchimba, pamoja na changamoto ilikuwa kubwa kwa sababu miti ilikuwa ni mingi, kwa hiyo machipukizi yalikuwa ni mengi sana huko kwenye hili shamba. Lakini hiyo hatukujali, kwa tukapanda hiyo mwaka Januari 21, na tulipanda Januari 21 hapa jumla ambapo kuna ilikuwa na eka kama 17 ambazo ndo tulizipanda mpaka 18 nafikiri. Ndo tulikuwa tulianza nazo. Na kuna eneo lingine liko upande wa pili ule, ukitaliona lina miti midogo, na upande mwingine huu na miti midogo. Hii tumeipanda baada ya hii hapa. Kwa utaona hata height yake inatofautiana. Kikubwa zaidi hapa, kazi kubwa ilikuwa ni namna ya kuleta mbolea samadi ambayo ndio tulitumia kupandia, lakini pili na baadaye kwa sababu mvua zilikuwa zinanyesha, baada ya samadi tuliweka na mbolea ya kisasa NPK kwa ajili ya kuboost mimea wakati hiyo huo ni midogo. Na kwa kazi kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kufanyika humu ni kufyeka, kuhakikisha kwamba miti inakuwa katika mazingira ambayo ni safi. Na tukiangalia sasa tunaona shamba ni machipukizi ni machache, ni kwa sababu ya kazi kubwa ambao wanaendelea kulisafisha, kuyakata, kwa mengi yameoza sasa. Kwa kazi kubwa ni nyasi ambazo ndo tunazifyeka, lakini kwetu sisi nyasi ni kama mtaji. Kwa hiyo tunaacha nyasi na kuwa ndefu, baadaye tunakuja tunafyeka kwa ajili ya kupata zile matching ambazo ndo utaona tumesambaza sana kwenye miti, na hii inatusaidia kwa ajili ya eneo hili lina joto, kwa hiyo inasaidia sana kuzuia kutengeneza unyevunyevu chini ili mti upate ule unyevu mizizi. Lakini cha pili ni pamoja na hiyo, hii ni kama nomboji, tunategemea pia kama mbolea. Na utaona kwa umri huu ilivyo, ukienda mahali pengine nikisema miaka mitatu utaona vimiti vidogo, ni kwa sababu ya namna ambavyo tunatunza shamba hili. Kwa hapa tayari tuna na watu ambao wanakaa mahali hapa kulihudumia hili shamba, watatu, ambao ndo kila siku wanahakikisha wanapita humu shambani. Kwa wao kwa ujumla makazi yao yako huku. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo tumeamua kujiwekeza. Kwa ukichukua shamba zima ni yapata kama ekari 25 kwenye eneo lote ile ambalo lote sasa limeshapandwa. Na sasa kuna ile midogo na hii ambayo tayari ni mikubwa, utaiona sasa saizi imeanza kutoa maua. Na kama ni huu utakuwa ndio mzao wake wa kwanza ambao ndio unauona saizi. Ambacho tunachokifanya ni kuhakikisha tu tunafuata zile taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya namna ya kutunza ya parachichi. Kidogo parachichi liko sensitive kwa maana kwamba linahitaji uangalizi wa karibu, lakini linahitaji sana umakini. Hata kama unafyeka umelikata ili parachichi tayari tatizo. Kwa hata wakati wa ufyekaji tu bado wanahakikisha kwamba hawasogei kwenye mti. Lakini cha pili, hata kama wanakwetua basi ilipoishia majani tunaamini ndio mizizi imeishia hapo. Kwa hakuna kinachofanyika pale kwa jembe au kwa kwanja. Zaidi ni wanatumia mkono kuhakikisha kusafisha. Lakini kwa kitendo cha kuweka hizi nyasi kunasaidia pia nyasi ngumu hazioti kwenye eneo hilo la mti. Na toka sasa tumeweka mbolea ila samadi, au actually tunaweka baada ya miaka miwili unarudia tena kuweka samadi. Na hapa saizi mwaka huu inahitaji tuweke samadi, ambao kwetu sisi ni changamoto. Pamoja na hayo tunapambana kwa hili shamba zima. Mimi nahitaji kama sio chini ya tipa 20 za samadi kuleta hapa shambani. Na kwa sababu ya umbali Almost kila trip moja inatukosti mpaka hii kazi yote wafanyakazi kuweka humu shamba, kuweka kwenye miti inakwenda kama 250,000 kwa mti, kwa trip moja. Sasa utaona namna ambavyo tunavyopambana. Lakini kikubwa ni kwamba project yote hii tunaitumia source, our own source. Hatuna mkopo ambao labda tumepata support ya kuhudumia shamba hili. Tumetumia fedha zetu wenyewe. Kwa mimi kama ndo mmiliki nahakikisha kwamba mahitaji ambayo yanatakiwa tunawezesha. Na saizi na changamoto ya maji ambayo nahitaji sana maji yaingie shambani. Nimefanikiwa kusogeza tenki, kuvuta maji toka mtoni mpaka hapo juu, ambapo kama tulikuwa tunakuja uliona kuna tenki pale ambalo sasa tayari maji yamefika hapo. Changamoto kubwa ni diesel drip za kuirrigate kwenye miti. Hiyo kwa estimation ya awali ilikuja milioni 19 kwa shamba zima, kwamba kuweka miundombinu ya maji humu ni kama milioni 19. Hiyo ilikuwa ndo estimation ya mtaalamu ambaye nilikuja naye humu shambani. Sasa utaona milioni 19 hapo lazima tena nijipange upya, kwa sababu vitu vingine pia havijasimama, huduma zingine hazijasimama, mbolea kama ninavyosema inahitajika. Na bahati mbaya zao hili limekuwa na changamoto kwenye eneo la tunapohitaji support ya mikopo. Inaonekana bado hawaamini stabilization ya price kwamba iko stable, kwa wanaona kwamba pengine tukikupa hela utaferi. That's why tumeamua tukukomaa sisi wenyewe. Lakini ni zao ambalo unaona mimi kwa nikilitazama kwa wilaya yetu hii ya Rungwe ni zao ambalo linakwenda kututoa. Linakwenda kututoa kwa maana kwamba naona hata mtu akiwa na ekari moja tu anapata fedha ya kutosha. Estimation ya kawaida tu kwa mti mmoja kama huu ukitaka kuvuna kwa mwaka haipungui kilo 70. 70 zinakwenda mpaka 100. Na mwaka jana tumeuza, bahati nzuri mimi nishapanda na sehemu nyingine kidogo miti michache, tulikuwa tunauza milioni 100,000 shilingi 1800 kwa kilo. Sasa utaona kwa shamba kama hili ambalo kwa ujumla lina miti isiyopungua 1330 kwenye hili shamba, ndio jumla ya miti. Na upandaji wake utaona iko scattered kwa sababu ya distance kutoka mti hadi mti mita 8 pande zote, kulia kushoto. Kwa utaona ndo namna ambavyo distance ilivyo. Kwa na hii ni kwa sababu katika wilaya yetu ya Rungwe miti hii inaweza kukua sana, lakini kwa sababu ya distance hiyo inatosha kwa kipindi chote ambacho tutakuwa tunalihudumia, pamoja na kazi ambayo tutakuwa tunaifanya ya kupunguza yale machipukizi ambayo hayahitajiki. Na utaona saizi unaona kama kuna rangi nyeupe kwenye hii miti. Tumepaka hii rangi kwa ajili ya kureflect mionzi ya jua. Kwa kila mti tulipaka rangi kuhakikisha kwamba hauathiriwi na mionzi ya jua. Lakini pia chini tulishatandika chokaa kwa ajili ya pH ya udongo, kuhakikisha kwamba baada ya walipokuja kupima udongo akasema, wakaagiza tuweke chokaa. Kwa tulifanya hivyo shamba zima. Tuliweka shamba zima chokaa, na ndio maana unaiona saizi inaendelea vizuri. Lakini kikubwa ambacho tunasema zao hili sisi, mimi ni mtumishi wa serikali. Na kwa sababu ni mtumishi wa serikali, nimeona kwamba hii ni kipato changu cha nje. Kwa ni lazima nitengeneze kitu kama hiki ambacho nitakuwa najitegemea. Na hili nililiwaza baada ya kuona kwamba nafanyeje kuwa na other source. Sawa, unaweza kuwa unapata hela leo, kesho, lakini hiyo hela kesho naitumia kwa uwekezaji huu ambao kwa miaka mitatu nimekuwa nikihudumia tu sipati chochote. Utaona ni namna gani ambavyo ilikuwa ni kazi sio rahisi pia. Sio rahisi pia, lakini niseme mimi muda mwingine mimi ni mwanachama wa chama cha akiba na mikopo cha Hazina SACCOS. Kwa hiyo naweza kushukuru muda mwingine wakati naanza nakumbuka nishawahi kuchukua hela kwa ajili ya kunisupport ambazo mkopo wake mimi nilipa kupitia mshahara. Kwa hiyo niseme hata watumishi wengine wanaweza kufanya hivyo, kwa maana kwamba mshahara wako unaukopea, unaweka project kama hii, alafu unaendelea kulipa taratibu. Kwa hakuna miujiza, ila ni kusacrifice. Lazima kuna wakati upoteze.
Miaka mitatu ya kupoteza kabisa. Kila siku nadaiwa ni hela tu ije ifanye kazi. Hamna unachokipata. Na ambacho wengi hatuna tabia hiyo. Hata mimi before nilikuwa naona ngumu sana project za namna hii. Lakini since yale kwa saizi naanza kuona maana. Kwa miaka mitatu ambayo nimewekeza mahali hapa, naona mwanga mbele. Na ukiona kama unavyoona saizi miti imeanza kutoa maua vizuri kabisa. Mingi saizi imetoa miti ya maua ya kutosha. Kwa mwakani tu nategemea hapa kuna mavuno yatakuwepo. Na hilo ndo kubwa. Kwa hiyo litanisaidia hata wafanyakazi wa shambani pia kunisupport kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wenyewe wanapata chochote. Lakini niseme hizo changamoto ambazo tunaisema, kikubwa ni kuwa na finance. Hii miti unaiona hata hali yake mimi mwenyewe siridhishwi nayo. Siridhishwi kwa sababu gani? Ukiiona kabisa unaona hii miti imekosa maji. Laiti kama ningepata mimi hata milioni 20 leo nikakopeshwa, ningekuja hapa kwa kufunga drip irrigation kwenye hili shamba. Lakini na tolerance hivyo hivyo kwa sababu nimejaribu kwenda Benki ya Kilimo, milolongo ni mingi, haswa wanazungumza habari ya default. Sasa ukiangalia default wanazungumza, inawezekana wamewapa watu wengine mabilioni ya fedha wakidefault, wanatuchanganya hata sisi wadogo, wakulima wadogo, kwamba tuko kwenye wako kwenye risk. Which risk? Mimi shamba hili leo hii thamani yake ni zaidi ya milioni 200. Ninapoomba mkopo wa milioni 20 nakupa shamba hili leo, ukitangaza kulinunua ardhi tu, mimi ninunua zaidi ya milioni 20. Ardhi tu hii hapa kuinunua ni zaidi ya milioni 20. Sasa nimeweka miti imekuwa miaka mitatu, nikiomba milioni 20 inaonekana sina thamani, yani eneo halina thamani hiyo. Mimi niombe serikali tu ituangalie sisi wakulima. Inawezekana si mimi nijiite si wakulima wadogo wadogo. Wakulima wakubwa nafikiri wana shida, si wakulima wadogo wadogo waone namna ya kurahisisha upatikanaji wa fedha. Hata kama ni vifaa, basi tupewe vifaa. Kama mimi nataka miundombinu, basi niletewe vifaa, nataka ya maji, wao walipe direct. Sasa sometimes maana yake watu wanajua kwamba wanataka kukopa, pengine wanaenda kutumia sehemu nyingine. Mimi actually nawaza habari ya shamba. Kwa hiyo mimi kupitia hii, ndugu mtangazaji, hii naomba sana serikali tuone kwa namna ambavyo inaweza kutusaidia sisi hasa wakulima wa Rungwe. Wenzetu Njombe kidogo naona kama wamechangamka na wamepewa kama kipaumbele. Wanaona kwa jicho la tofauti. Inawezekana kuna uhamasishaji upo pale mkubwa. Sisi ndo Rungwe tunainyanyua kwa ajili ya kilimo cha parachichi. Nao mashamba mengi ambayo pengine nilinunua sijapanda kwa sababu ya nisubiri hili lianze kuzalisha ndo nipande. Unaona? Kwa hiyo utaona namna ambavyo inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo utaona hili shamba lilivyo saa hizi tunaangalau tunaona kwamba mwelekeo sio mbaya. Pembejeo tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa ruzuku kwenye eneo la mbolea, lakini ambacho na juzi wamepitisha juu ya hizi madawa mengine, tukishaanza kuyapata basi tutashukuru. Lakini kwenye eneo la mbolea za kisasa hizi tunashukuru Mungu kwamba tumepata ahueni kuliko mwanzoni wakati naanza kupanda kabla ya ruzuku, mfuko mmoja kwa nanunua kama 150,000 wakati napanda. Lakini sasa tumenunua mwaka jana mfuko mmoja 70,000 kwa ruzuku. Kwa hiyo utaona kwamba ahueni ni kubwa ambayo tumeipata sisi wakulima. Eneo ambalo bado ni eneo la kutuona namna ambavyo tunahitaji, hili zao linahitaji maji. Na maji aidha kwa kuchimba kisima, na hapa nishafanya survey. Kuchimba kisima ni zaidi ya milioni 22 kwa sababu ya maji yako chini sana, karibu mita 150 ndio tunapata maji. Maeneo yote nimesurvey hapa 150. Kwa bado nikaona kupeleka kwenda kuchukua mtoni kuyaleta hapo juu. Sawa, nimefanikiwa nimeyaleta hapo juu. Lakini issue kubwa nimenunua sola, nimepampa kwa sola, kaweka miundombinu yote iko hapo juu. Issue how, namna gani ya kuleta sasa pipe kwenye shamba ni hela nyingine. Ni uwekezaji ambao utaona kwamba kwa sisi watumishi wa serikali kidogo inakuwa ngumu. Lazima uunge unge sana. Lakini namshukuru Mungu kwa hiki kidogo ambavyo tunaendelea kupambana, tunaamini huko mbele mambo yatabadilika tu. Tuendelee kuwasihi vijana wengine waone kwamba fursa iko shambani. Fedha iko shambani kuliko mahali pengine popote. Kwa hiyo tuwaombe sana, uwekezaji huu hauna miujiza. Zaidi ni kujibana na kuamua kuwekeza. Kwa hiyo hili shamba linamilikiwa na mimi mwenyewe Na niseme currently sindaiwi na mtu wala na taasisi kwamba labda wamenipa kwa ajili ya hili shamba. Nikitaka kuuza nauza kama mimi tu nimeamua kuuza, limenishinda. Lakini naamini Mungu kwamba halitanishinda, lazima nianze kula mazao kwenye hili shamba vya kutosha. Yeah.